Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz bwana hapa ameweza kupostiwa hapa na kuwekwa mtukati, alafu mtu hapa akasemaje kwamba mchagulieni jina la Kikristo ambalo linamfaa Diamond jamani. Tumchagulieni jina la Kikristo ambalo linamfaa Simba la Masimba jamani. Haya bwana, sasa hapa kila mmoja ameweza kuchagua jina hili ambalo ni Yuda Iskarioti, ambapo Yuda ndo aliyemsaliti Yesu Kristo ya kwa pesa, kwa vipande vya pesa. Kwa hiyo hapa watu wanasema huyu jamaa ni msaliti, kasaliti dini yake. Kwa hiyo anatakiwa kama ni akihamia kwenye Ukristo apewe jina la Yuda. Sasa hapa kaja akasema kwamba mchagulieni jina la Kikristo jamani, na yote ni kwa sababu jana Diamond Platnumz bwana aliweza kupewa mwaliko wa kwenda kusherehekea tafrija ambayo iliweza kutengenezwa kuandaliwa na Wakristo kwa ajili ya Pasaka ambayo ikapewa jina la mtoko wa Pasaka. Sasa huyu hapa tu akaja akasema kwamba jamani, hebu mchagulieni jina la Kikristo. Huyu akaja akasema kwamba aitwe Yuda. Huyu akaja akasema jamani, huyu akaja akasema kwamba umejuaje? Kwa sababu kwamba kwani kakosea wapi? Kwa sababu kwamba ulikuwa kwa mawazo yangu aisee. Kwa sababu kwamba dada yake alishapewa hilo jina, yeye inabidi tumpe jina jingine. Kwamba hilo jina la Yuda alishapewa Esma Platnumz, ndo anaitwa Yuda. Yeye akaja akasema kwamba tumwite Petro huyo. Yeye akaja akasema jamani, kwa sababu kwamba kama hana pesa ndo ataitwa Petro, ila huyu ana pesa anaitwa Peter. Yeye akaja akasema kwamba tumuite Lazaro, kwa sababu kwamba why Petro? Kwa sababu kwamba kumbe Petro ni ukiwa huna pesa, lakini akipata pesa anaitwa Peter. Yeye akaja akasema kwamba subiri kesho mashahe swaumu iwe kali, waje mtandaoni kuanza kumchamba. Yeye akaja akasema wewe subiri tu mwanetu, kwa sababu kwamba hakuna Muislamu hapo amesuka rasta kavaa hereni matatu kama yote, hakuna atakayejisumbua kuanza kumchamba. Yakaja akasema pia kwamba kazi anayo kesho aisee, kwa sababu kwamba na kweli hawakawii kumwaga ya rohoni. Yakaja akasema tumuite Kevin aka Quavo. Yakaja akasema pia kwamba komenti zetu zinafanana. Yakaja akasema pia kwamba Yuda litamfaa sana huyo. Yakaja akasema kwamba watu mna maneno jamani, kaa jina gani hilo? Kwa sababu kwamba mbona jina zuri tu. Yakaja akasema kwamba PDD. Yakaja akasema kwamba Yuda Iskariote, maana ametusaliti kabla ya jogoo kuwika na akaingia chumbani kwa PDD. Yakaja akasema anasema alifanya vitu na Didi ambavyo sio vya kuposti. Yakaja akasema pia kwamba tumuite Emmanuel jamani. Kwa sababu kwamba yani umewaza kama mimi ndo anaendana sana na hilo jina Emma. Yakaja akasema kwamba tumuite PDD Dangote. Yakaja akasema litamfaa sana hilo. Kwa sababu kwamba Iskariote Mwamposa. Huyu akaja akasema kwamba tumuite Mwamposa. Kwa sababu kwamba tumuite Andrew. Akaja akasema tumuite Yuda. Kwa sababu kwamba tumuite Firauni. Kwa sababu kwamba tumuite Samueli. Kwa sababu kwamba tumuite Yuda. Kwa sababu kwamba tumuite Pididi. Kwa sababu kwamba tumuite Manase. Akaja akasema tumuite Pastor Nasibu. Tumuite Pastor Nasibu. Akaja tumuite Kwevo. Akaja akasema tumuite Jof. Joflau. Huyo akaja akasema kwamba tumuite Mwaitege. Akasema kwamba tumuite Samueli au Daudi. Huyo akaja akasema Daudi Waislamu wapo tu wengi. Akaja akasema kwamba tumuite Lokole. Akaja akasema kwamba tumuite Yuda. Akasema kwamba tumuite Zebadayo. Akaja akasema tumuite Zakayo. Akaja akasema tumuite Zakaria. Akasema tumuite Daniel, tumuite Paul. Akaja akasema kwamba tumuite Upinde. Akasema kwamba tumuite Chikunde. Akaja akasema tumuite Johnson. Akaja akasema tumuite Emmanuel. Akaja akasema tumuite Israeli. Akasema kwamba tumuite Mwamposa. Akaja akasema pia kwamba tumuite anasema tumuite Paulo aliye. Tumuite Emmanuel burudani kwa wote. Akaja tumuite Musa, tumuite Zakayo. Huyu akaja tumuite Samson. Mwingine anasema tumuite Yakobo. Kwa sababu kwamba tumuite Emmanuel litamfaa. Kwa sababu tumuite Matthew. Mwingine akasema tumuite Isa.
Mwingine akaja akasema kwamba tumuite Emmanuel. Mwingine akaja tumuite Yuda. Akaja tumuite Mwambino. Mwingine akaja akasema pia kwamba unazingua hizo, kwa hiyo tumuite Yekonia. Mwingine akasema kwamba tumuite Yakobo au Simoni. Akasema kwamba tumuite Steven, tumuite Yuda, kwa sababu kwamba Petro itamfaa sana. Kwa sababu kwamba hapana, tusimhukumu Diamond Platnumz, huyu ni Muislamu mwenzetu, hutakiwi kumkatia tamaa. Angali hai, cha msingi ni kumwombea dua, japo mimi siamini katika kufika pale na kusoma mistari ile kwa imani. Anasema kwamba mimi naamini kaenda kama msanii tu, japo kafanya hivi ni kuipuuza dini yako, lakini tunatakiwa kumwombea dua, Allah mjalie na msamehe dhambi zake. So hapa anasema yeye haamini kuwa Diamond Platnumz angeenda kusoma pale na kusoma yale maandiko matakatifu ya Bible kwa imani yake, bali ameenda pale na kusoma yale maandiko kama msanii tu au mkurugenzi wa Wasafi Media. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje Emmanuel. Huyu akaja akasema tumuite Yuda, tumuite Sele, tumuite Lucifer. Sasa kwamba tumuite Diamond ya Dai Ufai. Akaja akasema tumuite Ayubu, tumuite Matayo au Yuda, tumuite Mamelodi. Akaja tumuite kwamba inabidi tumtafutie jina akiokoka kwanza. Kwamba bwana akishaokoka ndo atafutiwe jina, lakini kama hajaokoka basi hatakiwi kutafutiwa jina. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba tumuite Yuda, tumuite Richard, kwa sasa tumuite Zakayo. Huyu akaja akasema tumuite Alfonsia. Huyu akaja akasema tumuite Pascali. Majina ni mengi by the way. Iskarioti, Goliati, tumuite Petro. So ndio hivyo.